Naam, huko nasikiliza Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Wakili Kabonga, ikiwa nakurushia haya matangazo na nataka nikwambie ambacho kiko kinaendelea mutarafa ya Fizi sasa hivi, kuanzia Makobola kupita Luanga kupita Pemba kwenda Wamnene kwenda sehemu zote ACH kufika mpaka Swima kwenda Mboko kule kote hadi jinsi unafika Baraka. Wanaoongoza kule ni wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuanzia Katongo kuja hivi M23 wako katika harakati za kuondoka ondoka. Kwa hiyo mtu asikudanganye kusema kwamba M23 iko inasogea mbele, iko inaenda mbele, hapana. Na ile kupanda milima ya juu bo inaweza ikatokea, lakini katika uhakika ambao mimi niko nao siwezi nikafanya contradiction na gouvernement provincial, sababu serikali ya jimbo imetoa takwimu yake, iko na mashaka na kuondoka kwa M23. Hiyo ni lazima watu wawe na mashaka kwamba wanasema wanaondoka lakini hawaondoki. Hilo swala ni lazima liwe hivyo, na swala la kuacha na tega mabomu muvili ya Uvira pia liko hivyo, wamefanya hivyo M23. Hii yote iko inaonyesha kwamba ni watu ambao hawana moyo mkunjufu, na interview zote ambazo mko mnaziona ambazo ziko zinafanyika Uvira, watu wakideclare oh M23 hivi, wale wote wametengenezwa, watu wote wametengenezwa mpaka nani huyu ambaye mnamuona Malivika huyu Austere Malivika huyu anatumika na M23. Nimeona ripoti zake ambazo ziko anazifanya Uvira, akisema kwamba wananchi wanarizika na uwepo wa M23, wananchi sijui wanafurahia, wanatafuta watu ambao wao wenyewe wamewatengeneza ndio wanazungumza. Lawrence Kanyuka ndiye anasimamia media ya M23, na ukiangalia wamekuja na waandishi wa habari wengine kutoka Rwanda, walifika Uvira na waandishi wa habari kutoka Rwanda, wenye Rwanda ndio wamekuja, shene za Rwanda wanakuja wanafanya vyao huku, wanawalazimisha watu wakubaliane na hali ambayo iko inatokea. Kwa hiyo wewe mwenye uko mbali unapokuwa unasikiza Baraka1 TV inakuletea taarifa ambazo ni za uhakika na za kweli. Usimsikilize Austere Malivika, ni correspondant wa DW nafikiri, wa DW ya DW kama sikosei, pia na ITV ya Tanzania, na iko na chaîne yake YouTube ambayo inaitwa Malivika TV. Hawa wanatumika na M23, ni watumishi kabisa wa kindakindaki wa M23. Kwa sisi ambao tunajua Uvira vizuri, hakuna mtu ambaye Uvira anaweza kuzungumza kwamba kiwaziwazi hivi anayekubali M23, anataka M23 ibakie pale istoke Uvira. Huo ni uongo na ni uongo mtupu, wametengenezwa. Nafikiri mmesikiza habari zetu za mchana. Mmoja ya watu ambao walilazimishwa na naomba msamaha kwamba munisamee, sikufanya vile kwamba nilipenda, nililazimishwa, niliambiwa niseme. Kwa hiyo M23 ni waoga na ni waongo. Kama kawaida ya Wanyarwanda jinsi wanazoea kuwa na uongo ndani yao, wanadanganya vitu ambavyo vitawapa credit, lakini mwisho wa siku wanasemaga kwamba hata usiku uwe mnene vipi, lazima utakucha tu. Hata waseme uongo kiasi gani, ukweli lazima utabainika, na ndio hivi jinsi ukweli uko nakwenda kubainika siku hadi siku. Kwa hiyo Fizi iko salama, wazalendo wako kila sehemu. Mzee Dragila yuko naongoza bahari pale, pia ndugu yetu naye Toronto pia iko naongoza bahari pale. Mzee William Amuri ya Kutumba yuko ameweka break pale, na mzee Rene wote wako pale, Makanaki wote wako pale, Fyekadui pia wote wako kule, wamefunga kabisa milima. Pia General Ngoma Nzito wamefunga milima, Kakobanya wako pale, Zelambuma, yani kule tuseme kwamba hiki ambacho walikiona Uvira akitarudia tena Fizi. Ya usaliti ambao ulifanyika Uvira, Fizi hautarudia. Na hivi sasa nafikiri kutakuwa kuna utofauti mkubwa kati ya Wazalendo na FRDC. Wazalendo hawata tena kubali kukaa pembeni ya FRDC kulingana na kile ambacho wamewafanyia. Kwa hiyo tusikilize wananchi wana nini ambacho watazungumza kuhusiana na yote ambayo wamesikia kupitia Baraka1 TV.
Habari Papa Rajabu, mwandishi wetu mtegemewa, tunakusalimu na kukupongeza kweli. Kama ni kazi unaifanya, Tunakupongeza kwa hiyo. Tunapongeza bandugu yetu wazalendo. Kama Kongo leo ni Kongo kwa leo ni wazalendo, tunapaswa kuwapa heshima yao. Tunapongeza bandugu yetu Barundi wenye kuendelea kutusaidia, tunawapongeza. Nilitafuta kusema ndiyo kama bale batu Banyarwanda banatoka Buvira, ni kweli banatoka, japokuwa banasema banaacha wengine bo banabaacha, hatukatale, lakini mi naona batatoka tu. Kuyangu akili mi naona batatoka, kwa sababu ile kurudia kwanza ya nyuma haikukuwa kutaka kwao, na ukiangalia venye banaanza kufanya inaonesha kweli batatoka. Au bafanye mitingi, bafanye maandamano, muoneshe dunia hivi, ile yote inaonekana kama akili inaanza kufika kumwisho. Bo sasa batu bakuwe na akili, bale batu banaziangamiza batu baende kwanza na basibazomeye, basi baseme mubaya, babache kwanza batoke polepole juu biko na hasira moya ya nguvu, unaweza mzomea anaharibisha. Nilitafuta kusema juu ya bajenerali betu bazalendo na bakubwa wengine. Bajenerali bazalendo bale batu vile balikanyaga Buvira, banapashwa kuacha batu yabo mule sa vile bale ba senepa bale juu ya kulenga bajenerali yetu na bashauria kama vile mzee wetu ya Kutumba, bale ba Makanaki, ba Rene, ba Ngoma Nzito, Fyeka Adui, bote bazalendo ba general, s'il vous plaît, abana batu ba kuonekana onekana ovyo ovyo mu Uvira. Wazalendo wanapaswa kurudia Uvira kwa sababu ndio muungini hapo. Hawezi kufukuza, hawezi kusema mtu asifikaki tena kwao baache terrain neutre, hapana. Uvira ni ya bazalendo, ndio kule balizalika. Sasa hawezi baambia sasa basifike mule, banapaswa kufika, lakini wale wa generale wetu hange hange juu ya wale basenepa baba banapaswa kubacha mule. Utasikia sema oh, ni babandi bali bachomokea bakabaua bale ni babandi, oh, hatujue mtu fulani alifanya maafa fulani, alipiga bombe uvyali alimulenga generale fulani, ile vya vile ukuwa akili ya kuingia Uvira, batume kwanza bakutuma baverifie Uvira, baangalie makabila na bajirani, baoneshe huyu mtu hakukuwa jirani wetu, huyu mtu mwai aveni hakukuwa kamu hii nyumba tulikuwa kao donc, bafatilie nyumba kwa nyumba, bataenda kuvumbua kama wale waliacha watu wapo wa kuharibisha juu baendelee kuua viongozi yetu. Najua kama ile inaweza kuwa mzuri. Burundi kama ingekuwa mie sijue kenye nilipaswa kupangia Burundi, sijue kama ni kitu gani. Ile mali yote ile makariere yote ya Banyarwanda bali biko nayo Mkongo, sie tunazijua ile. Kwanza Burundi akwe kwanza apewe kwanza ile mafasi nabo ile kusabiliwa ni nchi masikini duniani, nabo batoke hata fasi ya kwanza bakuwa hata fasi ya 10 umasikini ama fasi ya 5 kupitia Kongo. Burundi hawezi kubakia tena masikini na Kongo iko balionesha upendo na shetu bafanye bakuwe nabo batajiri. Asante sana, tunashukuru kwa hiyo.
Jambo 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 watangazaji, na kusalimu kutoka vile ya Bukavu, na wasalimu kutoka vile ya Bukavu. Ombi yangu ya kusema katika voice hii, watu wa Uvira wasidanganyike na wasidanganywe kama wale waasi walishaondoka pale. Hapana, kwa sababu hapa kwetu Bukavu Wengi kuliko wa raia walishakavua, wanapeleleza, wanafata maongezi mubatu sana, wasikie watu wanasema nini, wasikie watu uko na nia gani. Ndio ngisi naambia wandugu wangu wa Uvira wafunge milomo, wasiropoke tu, tuzidi tu kuombea wandugu yetu wazalendo, na Mungu wapatie nguvu wa kupigana na wale waasi. Wale watu wanayala mule, wanayala mule sana, walishavua zile mavazi zao za kinyanguzi, zile mavazi zao za kuoza, njo waishi mubatu na pale, na watu wa Uvira wakiropoka sana watapoteza mwelekeo juu siwe huku kwetu Bukavu tuko tunasikia huruma kwa sababu tulishapita mumengi sana. De bwana mtangazaji, jina yangu Janvier kutoka Nguba. Shi batu tunaona wakupita frontiere wa kwenda huku, gari nzuri zote zilishakavuka Rwanda. Ndio maana mimi nalilia wandugu yetu wa Uvira wachikaze, wasiropoke, wasiaminie wale watu, tuaminie tu wandugu yetu wale watoto wetu wazalendo, na tuombee Mungu washinde, wawezeshe kupigana vita, kwa sababu tuko tunapita Mungu atatusaidia. Ndio maana wababa wangu na wamama na wadada na wakaka zangu Uvira basiropoke sana sana. Nashukuru sana kuongea kwa hii nimero ya television yetu. Ndio maana nilikuwa lia sana na mimi message yangu ifike muniveau za Uvira, kwa sababu watu wanaisha mukisirisiri. E bwana, bila kusema mengi, wale washefu wa wazalendo wachikazi wapatie watoto morale, waangalie ngisi ya kumaliza huyu wadui we anakuya vamia nchi yetu. Asante, mchana njema.
Ndugu Rajabu, Baraka1 TV. Yeah, the only one in town, Papangwa Suma. Jina lako Papangwa Suma. Bana, habari za siku kwanza, nasalimia Baraka TV watu wote popote mlipo pembeni za dunia. Tunamshukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe kwa kutupatia tena neema ya kuona sisi nchi yetu kwa inaenda, mipangilio yote yene shetani alikuwa anapanga juu ya nchi yetu, Mungu yuko anaenda anaivuruga yote. Mtu kwenda Mungu yuko anaenda anaingiza confusion ndani ya abo Banyarwanda. Kwa hiyo sasa nikasema Kagame hicho kichwa nguvu kenye kwa anatia Kagame anataka kufa sasa. Tena atakufia mule mule mwinchi yake, ndio atampigia masasi mule. Na kama watampiga masasi afe, Baamerike bataruhusu tu nchi moya imwatake mule mwake na batamuresira atakimbia. Anacha mwingine president. Amerika ni mtu mwenye aitikagi esheki. Na Kagame mwenyewe ashaugua, iko na bimakansere, iko anatembea na bimasonde mumbavu. Baamerika bashaona isha expire. Hakuna mtu tena pale. Inakuwa sababu tu kikorokocho tu kiko pale tu, hakina kazi tena. Sasa baisha endelea banafanya kazi na yule mtu, ndio maana banaenda munjia ya Tshisekedi, acha wapatia mzigo kumeza wenye huko wa kumwanga damu. Sasa wamwange damu kwa nini tena? Yakitia kichwa nguvu, hataki esheki. Juba bosi bake banamvunja kichwa. Kwa hiyo na tunasikia mahabari hapa, ndugu aseme kama banasema kama lendi makanisa zote dimanche zitangaze kwa makanisa na Waislamu watangaze wafanye manifestation ya nguvu ya kusema kama ebo wanapendwa na raia, abatatoka pale raia na wapenda. Sasa hivi wanafikiri kama gouvernement Congo abijue vyote ama Baamerika ababijue benye bako banafanya, ama gouvernement ya Congo haiko inapatia nani Amerika report, ama Amerika abaoni kuma satellite gisi bako banaua watu kweli. Kagame bana akifikisha hii Disemba ni Mungu tu. Hatutaki akufe, tunataka abakie aone gisi Congo Alikuwa anaharibisha gisi itaendelea mbele ya macho yake. Njoo hivyo nitatu kujulisha Wakongomani wote tupige tu magoti, Muislamu apige dua, Mkristo aombe Yesu wake, aombe Mungu wake, tuangalie kama hii vita tutaishinda.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, wazalendo wote na FARDC wote wale wazuri pamoja na jeshi la Burundi. Sawa sawa, furaha sana, furaha furaha sana, yaani tumefurahi sana. Hawa Watusi sijui Mungu aliwaumba mdongo gani. Hii genocide kila mtu anajua sasa uongo wenu, kila nchi inajua, lakini bado tu mwizi anakuwaka mwizi. Mnafanya maandamano ya uongo, mnakusanya, mnajevua mapine, mnakusanya na vijana wa watu wa Kongomani kwa kinguvu, mnawaambia muandamane, kama mtaandamana tutawaua. Halafu wanaandamana, na unaona maandamano yao yani ni kuwaforce, ni kinguvu, yani kuwatumikisha kinguvu kufanya maandamano. Tuko pamoja. Kila nchi imejua, hata kama mtafanya maandamano, hata kama muko naenda, mutatoka Mkongo, msipotaka msipotaki, mutatoka.